Fungua Biblia katika kitabu cha Esta. Esta sura ya 4 mstari wa 12 hadi 17. Mstari ni wa 12 hadi 17. Esta sura ya 4. Sura ya nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu, msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Hili ndio neno letu, kujitoa dhabihu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kujitoa dhabihu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ujumbe wetu, kujitoa dhabihu. Uwe dhabihu, uwe sadaka kwa ajili ya kusudi la Mungu. Jitoe dhabihu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mithali 16 mstari ule wa Mithali 16 mstari wa 4, tuongeza hapo kwa ajili ya kusudi la Mungu, na Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Mithali 16 mstari ule wa 4.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Mithali sura 16 mstari wa 4.
Ndio.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Alafu 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Unaweza ukaendelea hapo mpaka mstari ule wa 8, utaona kuna nyakati mbalimbali. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi, jitoe dhabihu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Leo nataka niongee juu ya kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kusudi la Mungu ni muhimu upate kulielewa. Hakuna kitu kikuu kama kusudi la Mungu. Yaani maisha yako si ya thamani kama hakuna kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ndio maana limekuwepo, ndio maana wewe umekuwepo. Kusudi la Mungu limetangulia kuliko wewe. Kusudi la Mungu limetangulia kuliko wewe. Mungu alikusudia jambo fulani, ikabidi atafute mtu wa kulitimiza lile kusudi la Mungu. Ndio maana hata Mordekai anafika sehemu anamwambia Esta, ni wakati, ni fursa ya kipekee. Wewe usijidhanie kwamba wewe utaokoka. Lakini ni nani ambaye angejua kama wakati kama huu ambapo umekuwa malikia, kama hutajitoa, maana yake utaangamia wewe na mlango wa baba zako pamoja, si baba zako tu, lakini Wayahudi wote walikuwa naenda kuangamia. Na tusingekuwa na agano jipya, tusingekuwa na agano jipya Wayahudi, yani tusingekuwa na Wayahudi katika agano jipya, tusingekuwa na Wayahudi baada ya pale, kama wote wangefariki pale. Lakini Mungu akamtumia Esta. Bwana asifiwe sana.
Mwanamke ambaye amejitoa bila kuangalia ya kwamba okay, yuko sehemu ambayo ni ya ufalme, lakini haangalii cheo chake, haangalii mavazi na kila kitu, lakini anawaza juu ya jinsi ya kuokoa taifa lake. Mmenielewa watumishi? Kwa kweli hakuna roho mke wala roho mme. Roho ikivaliwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akikaa standard katika maisha yako, unafanya vitu vikubwa. Hakuna roho ya jinsia. Jinsia tuko katika mambo ya kimwili haya. Lakini Esther aliweza kuokoa jamii ya Wayahudi. Wewe ndiye Esther mpya. Esther alitoka katika ukale kwa siku 3 za maombi, akaingia eneo lingine, akasema fungeni kwa ajili yangu kwa muda wa siku 3, na mimi nitafunga vile vile. Hamfungi peke yenu kwa ajili ya jambo hili, lakini mimi ambaye ni muhusika lazima niunge mkono kitu ambacho nataka kukifanya, mnachokifanya pia. Lakini fungeni na mimi nitafunga. Halafu nitaingia kinyume cha sheria za Umedi na Uajemi, kama ni kuangamia na niangamie. Bwana anatafuta watu ambao wanaweza kufika kwenye maamuzi hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini umezaliwa? Hebu mwambie mwenzako, sasa naanza kuishi. Kule nilikuwa ninaishi, lakini sasa naanza kuishi. Hebu mwambie mwenzako, sasa naanza kuishi. Kwa neno hili sasa ninajitambua. Ukilitambua kusudi la maisha yako, ndipo unaanza kuishi. Na kuna wengine hawatambui kusudi la kuletwa hapa duniani. Kwa nini umezaliwa? Kwa nini umeokolewa? Kwa nini unaishi mahali ulipo? Kwa nini unafanya hicho unachokifanya? Kwa nini uko hivyo jinsi ulivyo? Imetokana na jinsi ambavyo umeishi jana na umeishi juzi. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba kila siku unaendelea kuishi katika kusudi la kimungu katika maisha yako. La sivyo utapoteza muda katika maisha yako. Hebu tuangalie Yeremia 1 mstari ule wa 5, anasema nalikujua. Yaani hata kabla hujaingia tumboni mwa mama yako nalikujua. Umejulikana mapema. Mpango wa Mungu ulikuwepo mbele za Mungu, alafu Mungu akamtafuta nani atakayeutimiza. Ndio maana anasema nalikujua kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako. Hebu soma Yeremia 1 mstari wa 5.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Amemjuaje? Amejua kwanza mpango, halafu akamtafuta mtu, halafu baada ya hapo basi akawa amemtangazia hata Yeremia kwamba nalikujua kabla hata sijaruhusu uingie tumboni mwa mama yako au mwa mzazi wako. Kwa hiyo Mungu ametujua kabla hatujaja duniani, kabla hatujafanyika watu. Hebu tuangalie tena Zaburi 139 mstari ule wa 16. Anasema habari zako ziliandikwa kabla wewe hujakamilika, hujawa mtu. Uko ndani ya tumbo lakini hujakamilika uwe mtu na hujazaliwa.
Nitasoma Zaburi ya 139 mstari wa 16 kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamliwa kabla hazijawa bado.
Kwa hiyo siku zako tayari zimeshaamuliwa, ishapewa agizo kwamba huyu ataishi miaka kadhaa, huyu atafanya kitu hiki. Kwa hiyo unajulikana na Mungu. Mwendee Mungu ana mambo yako, usimwendee mwanadamu. Mungu ndiye anayekujua. Kabla hujakamilika, habari zako zimeandikwa kwenye chuo cha mipango cha Mungu. Na ni vizuri kama wewe kweli unataka ufanye kitu duniani chenye alama, lazima uandike maono yako, lazima uandike pia kusudi lako. Kwa nini uko hapa duniani? Mwite mwenzako, kwa nini uko hapa duniani? Usizurure zurure. Wewe sio mzururaji, wewe ni chombo cha Bwana. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu.
Andika mambo ya kujifunza kwa Esther. Kila nyuma ya mtu kuna kusudi la Mungu. Kila nyuma ya mtu kuna kusudi la Mungu. Kila nyuma ya mtu kuna kusudi la Mungu. Mambo ambayo inatakiwa tujifunze hapo ni kwamba kwa Esther, nyuma ya maisha ya mtu, ya kila mtu, kuna kusudi la Mungu la kutumikia. Lakini jambo lingine, Mungu huandaa mazingira ili mtu aweze kulitumikia shauri la Mungu. Mungu huwa anaandaa mazingira. Yaani kinachotakiwa ni wewe ujitambue, alafu wewe uweze kumtumikia Mungu katika upana mrefu na upana na marefu. Yeah. Cha pili, Mungu huandaa mazingira ili mtu aweze kutumikia shauri la Mungu au kusudi la Mungu. Jambo la tatu, watu huwa wanapita katika awamu mbalimbali. Awamu ya kutokujua kusudi na awamu ya kujua kusudi. Halafu akishajua kusudi, anaendelea kulijua kusudi huku anashirikiana na mwenye kusudi mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwanza sisi hatukujiumba sisi wenyewe. Hebu soma Kolosai 1:16. Hatujajiumba sisi wenyewe. Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo alituumba, lakini tumeumbwa kwa namna ya kipekee na Yesu ametuumba kwa ajili yake. Kwa tukimwendea Yesu vizuri, Bwana atatusaidia sana. Hebu soma hapo Kolosai 1:16.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Kolosai 1 mstari wa 16.
Ndio.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Kwa hiyo vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo Yesu ameviumba vitu vyote kwa njia yake, kwa aina yake, kwa namna yake. Yaani upekee wako anaujua sana Yesu. Na kwa ajili yake ametuweka hapa kwa ajili yake tutimize mambo yake. Kwa hiyo atakutuma. Sehemu zingine anasema kwamba kama nilivyotumwa na Baba ndivyo nawatuma na ninyi. Lakini sasa mtu asipojitambua unakuta kila kitu kimekwisha hapo. Mara nyingi shetani huwa hamuibi mtu. Shetani huwa anaiba kusudi la mtu. Halafu baada ya hapo shetani kinachofuatia baada ya hapo anamchinja, alafu anamharibu. Kazi kutokana na Yohana 10 mstari wa 10. Mara nyingi shetani, kazi kubwa za shetani pale zimeelekezwa, au ajenda kuu tatu za shetani. Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Anakuja kuiba nini? Anakuja kuiba kusudi la Mungu katika maisha yako. Akishaliiba lile kusudi la Mungu na nguvu zako zote akishaziiba, basi unakuwa huko tupu. Halafu baada hapo ana kazi ya pili ni kukuchinja. Kuchinja maana yake ni kukuua. Anakuua. Yaani unakufa kiroho. Halafu unakufa kwenye mazingira. Anakutenga na yale mazingira ya kufanikisha mambo. Baada ya hapo anakuharibu, anakudestroy. Anakuharibu kabisa. Yaani kama kitu ambacho kilikuwa kimeundwa vizuri kina be deformed, yani kinaharibiwa, kinatenganishwa kiwiliwili na vitu vingine na viungo vyake. Unakuwa sio structure, sio muundo wa kimungu. Kwa hiyo unakuwa ni hasara mbele za Mungu. Lakini tunaye Yesu asema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Shangilia Bwana Yesu. Yesu amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu tuweze kujua kusudi. Utaligunduaje kusudi? Cha kwanza lazima uokoke. Jinsi ya kugundua kusudi lako, lazima uokoke. Kwa sababu unataka kugundua kusudi la Mungu, usiwe tu mtu ambaye uko duniani. Kwanza dunia haijatuleta. Mungu mwenyewe ndiye ametuleta. Tu sura ya Mungu, tu mfano wa Mungu. Kwa hiyo sasa inatakiwa kwanza uokoke.
Umjue Mungu wako ambaye ana kusudi lako. Lakini jambo la pili, uwe rafiki wa neno la Mungu. Andika tu hapo, uwe rafiki wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linamuokoa mtu. Neno la Mungu ndio linaleta baraka. Uwe rafiki wa neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu utafanikiwa. Na ndio maana Yoshua anaambiwa kwamba neno hili lisitoke kinywani mwako, ulitafakari usiku na mchana, ndivyo utakavyostawi na kufanikiwa sana. Kuna mafanikio makubwa katika roho zetu, katika maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kawaida kupitia neno la Mungu. Wengi neno la Mungu wanakuja kusoma tu wakati wa ibada, lakini neno la Mungu ndio maisha yako. Neno la Mungu ndio litakufanya likupe mawazo ya Mungu, likupe imani ya kimungu. Neno la Mungu ndio linalea. Neno la Mungu ndio linakutunza. Neno la Mungu linajua hata makusudio ya moyo wako. Neno la Mungu li hai. Kwa hiyo likitua linaweka uhai katika maisha yako. Neno la Mungu linaenda linaondoa vitu vya kufa kufa, maneno ya kufa kufa, mambo yote ambayo yanayokuvuruga yanatolewa kupitia neno la Mungu. Thamani za neno la Mungu linafanya kazi kama nyundo, linaponda ponda vitu visivyofaa, linafanya kazi kama moto, linateketeza visivyofaa, alafu linachipua, alafu linapanda kama mbegu, alafu ijivunwe. Kwa hiyo neno la Mungu liwe rafiki wa maisha yako. Ukiwa unalisoma neno la Mungu utaomba vizuri. Ukiwa unalisoma neno la Mungu utakuwa standard, maana utakuwa na tabia za kimungu mwenyewe. Neno la Mungu lina sifa za Mungu. Neno la Mungu linakujenga, halafu unakuwa katika sura na mfano wa kimungu. Utafanya vitu kupitia neno la Mungu. Utazaa sana kupitia neno la Mungu. Hutakuwa na hutakaa na kusimama kwenye mabaraza yanayopoteza muda. Mabaraza ya mizaha, hutakaa hapo kwa sababu una neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Shangilia Mwokozi wako aliyekuumba. Kuna vitu ambavyo sio vya kuchezea. Kupitia neno la Mungu watumishi wameundwa mpaka wamekuwa watumishi wa Mungu. Kupitia tu neno la Mungu wametoka level fulani kwenda level nyingine. Tatizo ni kwamba watu hawakui katika neno. Wote wengine wanakuwa simama dede nikupe mkate, lakini wewe sio simama dede nikupe mkate. Hutakuwa mtu ambaye ni wakula neno la Mungu kama maziwa yasiyogoshiwa. Siku zote anayekunywa maziwa yasiyogoshiwa huyo ni mtoto mchanga bado. Lakini mtu utakuwa mpaka kwenye neno ambalo ni gumu, yani neno gumu. Umenielewa? Yani unakula chakula kigumu, chakula ambacho kinahitaji mashujaa, chakula cha kishujaa. Kuna neno lingine linasema kwamba katika Zaburi 78 wakakila kile chakula cha mashujaa. Bwana asifiwe sana. Hiki ni chakula cha mashujaa. 78 mstari ule wa 25 kama utaukumbuka vizuri. Hebu tusomee hapo. Hiki ni chakula cha mashujaa, chakula cha watu wa imani. Utafanya vitu vikubwa kupitia neno la Mungu. Kama husomi neno la Mungu, hata vitu unavyovifanya huvifanyi kwa level. Kwa sababu utaomba kutokana na level yako ya ufahamu. Utaomba kutokana na level yako ya kiroho. Utatembea kutokana na level yako. Utafanya vitu kutokana na ufahamu wako. Iko nguvu sana ya kuheshimiwa wakati unapomtumikia Mungu katika viwango hadi viwango vingine. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye ni wa kuzoea, maana yake una neno la zamani, level yako ni ya zamani. Lakini ukitaka neno jipya linakuweka katika level nyingine tena siku ya leo. Hebu soma hiyo 78 mstari wa 25.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Ile Zaburi ya 78 mstari wa 25.
Ndio.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Yeah. Yeah.
Amina.
Yeah, amen. Shangilieni Bwana Yesu. Wakala chakula cha mashujaa. Wewe unakula chakula gani? Neno la Mungu ndio chakula cha mashujaa. Mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno lililotoka katika kinywa cha Bwana, si ndio? Yaani tafuta neno lililotoka katika kinywa cha Bwana. Hivi vyakula vingine hivi ni ziada tu, lakini cha kwanza neno la Mungu. Uwe mtu ambaye unayetafuta neno la Mungu la kuishi nalo.
Sasa huyu ndugu yetu Esther akaamua maamuzi magumu, akasema kama ni kuangamia na niangamie. Kwa hiyo akajijenga katika imani hiyo, akajitosa. Alihesabu kwamba ile ni changamoto, sio tatizo, ile ni changamoto. Kwanza ukijua tatizo ni nusu ya kushinda. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ukishalijua tatizo ni nusu ya kushinda. Umenielewa? Alafu akaligeuza lile tatizo lisiwe problem, maana likiwa tatizo litamgandamiza, lakini ikiwa ni changamoto inampa challenge, inampa hali ambayo ya kukaa sawa sawa, na akijua kwamba kuna ushindi. Ukishajua tatizo ni nusu ya kushinda, nusu nyingine inatokana na utekelezaji wako, inatokana na jinsi ambavyo unavyotembea na Roho Mtakatifu. Nusu nyingine ni jinsi utakavyotembea na Roho Mtakatifu. Bila kusudi, andika hapo, bila kusudi hakuna maadili, hakuna ushawishi, hakuna mipaka, hakuna nidhamu. Yaani bila kusudi hutaweza kuwa na maadili, huwezi kuwa na nidhamu, huwezi kuwa na mipaka. Unajua kusudi linakulenga, unakuwa na lengo, unakusudia kitu fulani kitokee. Kwa hiyo hutatangatanga kufanya hili, ufanye tena hili. Utakuwa na nidhamu, utakuwa na ratiba, utakuwa na mipango, utakuwa una mipaka. Shangilia Bwana Yesu. Kusudi, tafuta kusudi la kuwepo hapa duniani. Na kusudi tumeweza kusema hapo, wakati ambapo utalitambuaje kusudi? Unapokuwa rafiki wa neno, unapokuwa na mzigo, unaangalia una mzigo gani. Na mtu ambaye ukishapewa mzigo au agizo huwezi ukatulia, una mzigo gani? Kitu gani kinakusumbua sana? Kitu gani ukikifanya inakuwa ndio furaha yako? Yaani unapenda sana kitu fulani kifanyike. Hapo ndipo pa kuanzia mpaka utakapokuwa umelifikia kusudi la maisha yako. Sasa lazima ulitambue lile kusudi katika maisha yako. Mawazo yako, Mawazo yako ni mawazo gani unayapata kwenye uwepo wa Mungu? Unapokuwa uko kwenye uwepo wa Mungu, mawazo gani unayapata? Kitu gani unaona ni vyema, ni furaha yako? Yaani kitu gani ukikitimiza kinamtukuza Mungu na unakifurahia? Hapo ndipo penye eneo la kusudi lako. Na kusudi lako wakati mwingine linafunuliwa kwa karama inayoitwa neno la hekima. Kwa sababu neno la hekima ni neno la ufunuo ambalo ufunuo sio kwa wa kawaida unaotoka katika Roho Mtakatifu, ambao unafunua kusudi la Mungu, nia ya Mungu na mipango ya Mungu. Neno la hekima ni ufunuo sio kwa wa kawaida unaoletwa na Roho Mtakatifu, ili kusudi ikufunulie kusudi la Mungu, nia ya Mungu na mipango ya Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo unaweza ukalitambua lilo kusudi la Mungu katika maisha yako. Yaani huwa unaguswa na nini moyoni? Na najaribu kuweka indicator fulani. Unaguswa na nani moyoni? Unaguswa na nini moyoni? Nani anayekugusa? Kwa sababu chuma hunoa chuma, si ndio? Nani anayekugusa ndani ya Biblia? Nani anayekugusa akiongea? Nani hasa huwa anakuvuta wewe? Yaani anayekuvuta, na ndio hapo inatakiwa uangalie marafiki, na ndio maana uangalie mtu unayeweza kumsikiliza hata kwenye mitandao, uweze kusikiliza hata neno lililoko au mtu ambaye yuko katika Biblia. Je, Esther anakugusa? Je, Debora? Je, ni Danieli? Je, ni Shadraka, Meshaki na Abednego? Je, ni Yusufu? Sasa vitu kama hivyo ndio vitakusaidia. Zaidi ya yote tunaguswa na Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Kama hata mtu mmoja akugusu, basi unaguswa na Yesu. Yesu yeye ni yote ndani ya yote, si ndio? Tafuta kusudi la Mungu. Fundisha watu kusudi la Mungu. Fundisha jamii yako kusudi la Mungu. Fundisha familia yako kusudi la Mungu. Tembea kwenye kusudi la Mungu. Mungu atatembea na wewe. Hutakuwa unababaika, hutapoteza muda. Fanya pale ambapo unaona unaweza ukaanzia. Unaweza ukaanzia mahali popote.
Pale ambapo amani yako inakupa. Na lazima wakati mwingine unapotaka kujua kusudi, basi uombe maombi ambayo ni maalumu sana yatakayokusaidia. Baada ya kulijua kusudi la Mungu, basi lazima uliandike vitu ambavyo ni vya msingi. Sasa ukishajua kusudi la Mungu lazima uliandike. Habakuki 2 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu soma hapo Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Andika, weka rekodi kama wewe unaweza ukaandika. Sasa kama ulisomaga zamani mpaka na wakati mwingine herufi huzikumbuki, wewe ulisomaga zamani, ulishaishi zamani, Roho Mtakatifu akusaidie kukumbuka. Lakini wewe kwetu sisi ambao tu bado tunaandika, tuandike. Soma.
Amina. Nitasoma Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndio. Kwa hiyo nitaandika. Mstari wa pili.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Kwa hiyo aliambiwa iandike hiyo njozi. Andika maono yako, andika picha yako. Alafu namba 2, weka mikakati ya kufikia kusudi hilo. Weka mikakati, panga ratiba, namna gani utalifikia jambo ambalo umepata picha nalo la kulitimiza hapa duniani, alama yako duniani. Weka mikakati, halafu jambo hilo uliombee. Jambo lingine, jitoe, jikomiti. Jitoe kabisa, jidedicate we mwenyewe, jiweke wakfu kwa ajili ya kusudi hilo. Kusudi, kuliishi kusudi ni vita. Andika hapo, kuliishi kusudi ni vita, sio jambo ambalo ni lele mama. Kuliishi kusudi ni vita. Kuliishi kusudi ni vita. Kwa hiyo jipange. Ndio maana inatakiwa uweke kumbukumbu, udhamirie kutoka moyoni, ufanye maombi na uhakikishe unapigana mpaka kinatokea. Kama hakikisha kwamba hilo ndio kusudi. Unaweza ukaanzia mahali alafu ukafika mahali. Tafuta hatua ya kwanza na uifanye kwa uaminifu kama mazoezi. Tafuta hatua ya kwanza uifanye kama jinsi ambavyo Daudi akafanya zoezi la dubu na simba kule, hata alipokuwa anakuja kukutana na Goliati ambaye amewasumbua karibu mwezi mzima, basi akakumbuka mazoezi yake, akakumbuka uzoefu wake, akakumbuka jinsi Mungu alivyotembea naye. Kwa hiyo unakuta kwamba itakusaidia sana. Tafuta watu wenye makusudi. Jambo lingine, tafuta watu wenye makusudi kama ya kwako, watu ambao wamekwisha kufanikiwa katika eneo hilo, waulize wamefanikiwaje, pata elimu juu yao. Lakini wakati huo pia unajishughulisha juu ya Roho Mtakatifu akusaidie. Hutaweza kutimiza vitu vyote peke yako, kuna mchango wa watu wengine. Soma vitabu kuhusiana na jambo lako. Lazima ofisi yako uijue in and out. Kinagaubaga. Lazima ujue kabisa, yani kusudi ambalo Mungu amekusudia. Anza sasa kuliishi kusudi lako katika maisha yako, na ombea kusudi lako mpaka litimie. Mwisho, ombea mpaka litimie. Hapo leo nimeenda namna ya kulitambua kusudi, namna ya kufanya baada ya kulitambua kusudi. Sasa ninayo maeneo machache tu ambayo tuweze kumalizia maneno ya msingi ambayo inatakiwa uweze kuyafahamu. Haya ni haya hapa. Bila kusudi la Mungu ni sawasawa na maisha bila moyo. Andika hapo. Bila kusudi la Mungu, hiyo ni sawasawa na maisha bila moyo. We fikiria kama maisha yako yatakosa moyo, si umekufa? Si ndio? Kwa hiyo mfumo wa maisha bila moyo, hapo umekufa katika eneo hilo, haupo. Sasa kusudi lisipokuwepo, usipolitambua, ni sawasawa katika eneo hilo huna kitu. Wewe ni mzururaji, unatembea duniani.
Sasa haitakiwi. Mungu amekuleta kwa makusudi. Wewe ni wa kipekee. Wewe si yule wala yule. Wewe ni wewe, hata kama mko mapacha. Bwana asifiwe sana. Hebu inua mikono yako namna hii. Sema Daudi, moyo wote kwa Mungu. Daudi, moyo wote kwa Mungu. Hata kama alikosea mwaka wa 50, lakini alitubu katika maisha yake. Lakini alikuwa ni mtu anayeusoma moyo wa Mungu na kuupendeza na kufanya mapenzi yake yote. Sauli hana jitu la kimwili halina moyo. Jitu la kimwili linawaza kula kula. Yani anatuma nenda kawaangamize Waamaleki, alafu anaacha na kondoo. Anajua akitoa wale kondoo sadaka, kuna kondoo wengine watabakia, ataenda kufanya sikukuu. Anaweza kula kula tu. Anaambia na Samueli, Bwana sikia sauti ya kondoo. Ah Bwana, yani unajua wanajeshi. Sasa wewe ulikuwa ni mkuu ambaye ulishika hiyo amri. Wanajeshi tena wana makosa gani? Wewe ndio umekosea. Unaona, umemwacha na Agagi. Ikabidi Samuel ndiye anakuja kuangamiza huyo Agagi pamoja na vitu vingine kuviteketeza. Yeye kashindwa, kashawishiwa na unene wa makondoo. Sasa hiyo ni shida. Haya, Sulemani, moyo Sulemani mtu wa nafsi, mwenye akili, hekima, lakini kaoa wanawake 700 binti za kifalme, alafu masuria 300, yaani wanawake 1000. Si kijiji na zaidi ya kijiji. Hilo ni jamaa limeandikwa ndani ya Biblia. Lilikuwa inatafuta kwamba ninataka ni washauri wanadamu, ukifikisha 1000 pengine matatizo yatatoka chini ya jua. Likasema mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Yaani hakuna kitu. Kwa hiyo kuna lijitu lishawahi kutoka kwenye mpango wa Mungu wa mke mmoja na mume mmoja, likaenda likaoa wanawake 1000. Sasa wanaofanya mazoezi ya wanawake 4, 5, 6, 7 bado ni mazoezi machache. Sasa jamaa lishawahi kufika 1000, likasema mambo yote chini ya jua yani ni ubatili na kujilisha upepo. Ni afadhali mtu jumla ya mambo yote ambayo umekwisha kusikiwa, mche Mungu wako na kumtumikia, na uzishike amri zake, ushike maagizo yake, umtumikie. Maana ataleta kila kazi ya mtu na kila jambo la siri la mtu, likiwa jema au baya, ataleta mbele zake. Kwa hiyo likashauri sana, anasema Bwana, rudini tu kwenye mpango wa Mungu. Nimejaribu maisha ya kuwa na wanawake wengi, nikajaribu kwenye ulevi. Yaani ukisoma Mhubiri sura ya 2 anasema alijaribu kila pombe. Alijaribu kila raha za aina mbalimbali. Alijaribu kwenda katika jangwa na kuligeuza linakuwa chemchemi. Alijaribu kuwa na rancha mbalimbali, mifugo mingi na mabustani mengi, lakini kwake akasema ni ubatili na kujilisha nini? Upepo. Kwa turudi tu kwenye mpango wa Mungu. Rudi kwenye kusudi la Mungu. Mwambie mwenzako rudi tu kwenye kusudi la Mungu. Rudi kwenye kusudi la Mungu. Mshangilie Bwana Yesu. Bila kusudi la Mungu ni sawa sana maisha bila moyo, si ndio? Alafu kusudi la Mungu ni chimbuko la ukamilishaji. Yaani kusudi la Mungu ni chimbuko kubwa la ukamilishaji na utimilizaji wa mambo uliyoyaazimia au yaliyoazimiwa. Kusudi la Mungu ni dhamirio la Mungu kabisa, na ni dhamirio ambalo linakuwepo ndani yako. Kusudi la Mungu ni kile kitu ambacho kinakupa maana, kinakuwekea alama, kinamtukuza Mungu, ni hatima ya maisha yako. Hilo ndio kusudi la Mungu. Zaidi ya yote, andika sasa kwamba janga kubwa duniani, janga kubwa duniani, janga kubwa duniani au msiba mkubwa duniani ni pale ambapo ni maisha yanapokuwa yanakosa kusudi la Mungu. Janga kubwa duniani au msiba mkubwa duniani sio mauti.
Yaani ni maisha bila kusudi la Mungu. Andika hapo, janga kubwa duniani au msiba mkuu duniani ni maisha bila kusudi la Mungu, wala sio mauti. Sisi hatuogopi kufa. Wewe mwenzako, sisi hatuogopi kufa. Lakini hatufi ovyo ovyo. Umenielewa? Hebu soma Rumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9. Haitakiwi ujiweke kwenye kufa kufa. Wewe sio wa kufa, ukuletwa kwa ajili ya kufa. Umeletwa ili uishi. Halafu uonyeshe kusudi la Mungu katika maisha yako. Umenielewa? Bwana asifiwe. Mnataka kufa wote? Mbona wanyonge wanyonge? Hebu jionyeshe, mimi sio wa kufa. Yaani sisi maisha yetu yako kwenye mipango ya Mungu. Mmenielewa? Hata haitakiwi muogope mchawi. Hutakiwi kumwogopa gwiji la kichawi. Umenielewa? Uso wako uwe uso wa simba wa kabila la Yuda. Hafu na siri za Mungu. Unapita mapito ambayo Bwana anakusaidia. Umenielewa? Haya, watu ambao wasiogopa kufa, mpigieni makofi. Kama unapiga makofi kidogo kidogo unaogopa kufa. Watu wasiogopa kufa, mpigie Yesu makofi. Yesu, angalia wanavyopiga makofi. Hawa wote wanaopiga makofi wanaogopa kufa. Yaani bidii yao ndio hiyo. Mpigie tena makofi Yesu aone. Yaani hivyo ndio vishindo kwamba siogopi kufa. Mimi nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hivi ni kweli? Mtakapokuwa mnaondoka mahali hapa leo, hamuendi kimwendo wa kufa kufa, mnaondoka mwendo wa kigiant kwamba uko hai, si ndio? Utazungumza maneno yaliyo hai, si ndio? Utafanya vitu vilivyo hai, si ndio? Si ndio? Sura yako sio ya kufa kufa, si ndio? Haya. Haya, wenye sura zisizokufa, mshangilieni Bwana Yesu. Mungu uliye hai na malaika wa Bwana, angalia hawa wanavyokushangilia, wana uso wa kutokufa. Hebu tusomee andiko, soma andiko. Alafu tuende tukaombe. Soma andiko.
Nitasoma Warumi sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 9 kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake.
Hebu tusome kwa sababu, tufuatishe, twende pole pole. Hebu twende.
Kwa sababu hakuna mtu.
Kwa sababu wote tunamfuata huyo,
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Kuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama kufa twafa kwa Bwana.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama kufa twafa kwa Bwana.
Basi
Hapo ngoja. Hapo unaona kuna nafasi yoyote ya adui kufanya kitu? Kama kweli umejikamata kweli na Bwana, umejiunganisha na Bwana, yani hapo kuna kinafasi kweli. Tunapoishi tunaishi kwa Bwana, na tukifa tunakufa kwa Bwana. Tukishamaliza kazi sisi hatuondoki hivi hivi. Ila usipoelewa hii siri, ndio maana wakati mwingine hutajitambua, hujamaliza assignment za kimungu, hujamaliza kusudi la Mungu, halafu unabenchiwa, unaondolewa. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Jiamini katika Bwana. Songa mbele. Bwana awe pamoja na wewe. Hutakufa. Jitamkie, sitakufa, nitaishi ili niasimulie makusudi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu endelea kusoma.
Basi kama
Hujui kusudi la Mungu, hujui kwamba Mungu amekupa hayo maisha kwa nini. Basi hiyo ni hatari kubwa. Kuchanganyikiwa. Kinachochanganya watu ni pale mtu unapokuwa na muda bila kujua kwa nini umepewa muda. Hicho kinachanganya. Hicho kinaleta confusion. Confusion kubwa. Yaani una muda halafu hutumii muda, huratibu muda, Unalala tu au unazurura tu. Panga muda. Hiyo inachanganya. Umenielewa? Hatujui mwelekeo. Jamii haitajua mwelekeo, kanisa litajua mwelekeo, watumishi hawatajua mwelekeo, ndugu zako hata marafiki zako hawatajua mwelekeo. Panga muda. Wengine wanasubiri, mimi nitakapokuwa nimepata fedha nyingi ndipo nitaanza kufanya mambo. Subiri pesa. Pesa haziji bila maono. Umenielewa? Maono hayafati pesa, pesa zinafata maono. Uwe na maono, uwe na mipango, uwe na targeti, pesa zitakuja tu. Umenielewa? Pesa zina sauti, pesa ni mali ya Mungu. Penye maono pesa zinakuja. Sasa tunaelekezana, si ndio? Simama mtumishi wa Bwana. Ama Bwana tunakuabudu. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu, halafu mwingine weka kifuani. E Mungu wetu tunakuabudu, Bwana wa mabwana tunakuabudu,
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 tunakuabudu, tunakuabudu,
kuabudu, oh, tunakuabudu.
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu.
Wewe ndiwe Bwana,
Wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe Bwana, oh, wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe.
Wewe ni Jehova, ni Jehova, wewe ni Jehova. Wewe Mungu wetu. Wanaohitaji maombi, baada ya maombi haya utakuja mbele. Mungu wetu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nimelielewa neno lako Mungu. We pamoja nami Jehova, nitalitumikia shauri lako katika kizazi hiki na vizazi vingine, katika kizazi changu, kama alivyofanya Daudi akalitumikia shauri lako katika kizazi chake, kisha akalala. Katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, unisaidie niwe mwenye kuinua misingi ya vizazi vingi, uweza wako upate kuonekana katika jina la Yesu. Nitakutumikia Bwana katika kusudi lako ambalo uliloniitia, nitakwenda kulitimiza. Mungu upate kunisaidia. Niko kinyume na kila roho zote katika jina la Yesu zinazozuia kusudi lako. Ninaziapisha kwa jina la Yesu. Ninaziapisha kwa jina la Yesu. Ninaziapisha kwa jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu Kristo kila kusudi ambalo adui anapozuia kusudi lako, kusudi ambalo Bwana amekupa ili ulitimize. Vunja kabisa maroho yote ya magonjwa, ngome zote za yule adui. Vunja roho zote ambazo zinazuia kusudi la Mungu, zinazokudhoofisha kwa jina la Yesu Kristo, zinazokufanya uwe duni, zinazokufanya urudi chini katika jina la Yesu. Kila ngome zote za giza, maroho ya giza yapate kushindwa kwa jina la Yesu. Wanaohitaji maombi basi waje mbele. Taji maombi juu ya afya yako, taji maombi hata juu ya kusudi la Mungu. Bwana, unaona kwamba Mungu akutie nguvu, akuongezee nguvu. Njoo mbele. Kusudi la Bwana. Hatuko mahali hapa kwa ajili ya uharibifu, lakini kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ni wakati wako Yesu. Ni wakati wako Yesu. Ni wakati wako Yesu. Ni wakati wako Yesu. Yesu ukiitwa, wewe unakuja tu. Wewe unakuja tu. Wewe unakuja tu. Yesu, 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 shuka. Shuka Yesu ndani ya hawa watu. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu shuka. Yesu, Yesu uliye hai. Naenda kumuita Yesu. Naendelea kumuita Yesu. Yesu ataenda kukagua. Yesu ataenda kufanya chochote ambacho hakijakawa sawa, ambacho hakijakaa sawa sawa, kitakwenda kuondolewa. Yesu uliye hai, Yesu ambaye uhai, kaburi lako li wazi. Kazi ya Yesu msalabani na itima Yesu. Yesu ukaweze kuinua watu wako kulingana na haja ya mioyo yao. Yesu tembea ndani yao. Yesu uliye hai. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu katika masomo yako, na hata wale watoto wa form 2 ambao wanaenda kuanza mtihani kesho, basi Mungu aweze kuwatembelea, awape kufaulu kabisa. Na wazazi ambao wana watoto ambao watoto wanaenda kuanza mitihani kesho, ujiweke mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako walioko mikoani, walioko mahali hapa. Baba Mtakatifu, ni wakati wako Mungu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uliye msaidizi wa kweli, uliye msaidizi wa kweli, wewe ambaye ni mponyaji, wewe ambaye ni mwalimu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kila roho zote za adui toka ndani, toka mateso, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni wakati wa Bwana, utasikia nguvu inatembea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akutembelee kwa jina la Yesu. Kila roho zote za mauti, roho zote za yule adui kwenye mishipa na mifupa, ninaapisha toka,
Kwa jina la Yesu. Toka, toka, pokea
ndio, toka ndani, toka maonevu ya kila namna, mateso ya kila jinsi, maroho ya mauti yaliyotegwa tegwa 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 kwa jina la Yesu Kristo katika miguu. Bwana Yesu kakarabati miguu yake, ponye Bwana, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima na kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana kuponye, Bwana kufungue, Bwana kuwezeshe kwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote za yule adui zipate kushindwa. Bwana Yesu mponye, umfungue, ponya miguu yake, ponya kwa jina la Yesu Kristo, ponya maisha yake, ponya kwa jina la Yesu Kristo. Toka na kusambaratisha adui kwa jina la Yesu. Pokea uzima, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea kufaulu kwa jina la Yesu, pokea kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Hata katika mitihani mbalimbali, Bwana Yesu akathibitishe kwa jina la Yesu Kristo. Mwezeshe Mungu wa Israeli, kusudi lako likaweze kuonekana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani, toka roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana katika jina la Yesu, Baba, katika jina Mungu wa rehema katika masomo yake, Bwana ukamtangulie, akawe
Jina la Yesu, funguka.
Ndio Bwana kuponye, Bwana kutendee makuu, Bwana akupe kufaulu kwa jina la Yesu.
Wala sio mkia. Mungu mwaminifu pamoja naye. Ponya afya yake, linde Bwana tokapo ingiapo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Pokea kwa mamlaka
Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Bwana akuwezeshe, Bwana akuinue katika jina la Yesu.
Bwana ukapigania haki. Mungu mwaminifu ukamtetee, umpiganie Bwana, ukamuonekanie mfalme wa amani, hata katika masomo yake ukamfanya kuwa kichwa wala sio mkia.
Kila Yesu, Yesu, kusudi la Bwana, kusudi la Bwana.
Baba, katika jina la Yesu ukafaulu.
Mungu wa Israeli, umsaidie, umuinue Bwana kwa jina la Yesu.
Mlinde Bwana, mlinde mwaminifu atokapo ingiapo, katika jina la Yesu.
Haja ya moyo wake Bwana Mungu ukaweze kumponya, mponye Bwana, ponya hata biashara yake, ponya maisha yake, ponya kusudio la moyo kwa jina la Yesu.
Mwenye nguvu Bwana, ukapate kumuonekania mfalme mwema, unatosha, unajua kusudi ambalo Mungu ametokea mbele aweze kutimiza kusudi lako ulilomleta hapa duniani.
Ndio wakati wako Mungu. Bwana umponye, Bwana umfungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu ukamtetee, ukampiganie yeye na familia yake pamoja na mtoto huyu, ninamweka mikononi mwako Bwana, ukaonekane Mungu, ukaonekane Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu upate kuonekana.
Liko kusudi la kumleta duniani, liko kusudi la kumwezesha Bwana akujue, liko kusudi la kutumikia shauri lako kwa jina la Yesu. Maisha yake yakawe na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo.
Pokea
Kila ngome zote ambazo ni za adui zinazonyang'anya kusudi la maisha yake zishindwe kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu mponye na kumfungua.
Iko kila kinyume na kila mipango ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka chini kwa mamlaka ya jina, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ni wakati wa Bwana kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, mfungue na mtoto huyu, neema yako ipate kuonekana. Bwana Mungu uliye hai, ni wakati wako Mungu wa Israeli.
Navunja kila ngome, navunja kila kamba katika jina la Yesu.
Niko kinyume kabisa, niko kinyume kabisa na mambo yote ambayo yasiyokuwa kwenye mapenzi ya Bwana, uharibifu wa kila namna, toka, toka, toka kwenye tumbo lake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akalitumikia kusudi lako, akalitumikia kusudi Bwana, katika jina la Yesu.
Mpe uhodari zamu hii, zamu hii Mungu, zamu ya kusudi lako, zamu ya neema yako, zamu ya Bwana ya baraka zako.
Onekana katika jina la Yesu. Pokea
Pokee thawabu zako, pokee baraka zako, akutumikie kuliko kwanza, na hata jinsi alivyokutumikia.
katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu, wewe unajua hitaji la mtoto wako ambalo ametoka madhabahuni, akalitumikie kusudi lako Bwana ulilomleta duniani, akalitumikie.
Mungu muinue zaidi. Bwana Yesu wa Nazareti, uharibifu wa kila namna umeshindwa, toka jina Yesu.
Mungu wa rehema, shauri lako. Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza, Baba, ukapate kuonekana, umtetee, umpiganie, kumbuka uchumi wake, ponya maisha yake, kumbuka biashara zake, katika jina la familia zake, watoto wake.
Bwana Mungu akutendee makuu na zaidi. Bwana akuponye, Bwana akutendee makuu kwa jina la Yesu. Bwana akutendee mambo makuu kwa jina la Yesu. Kusudi la Bwana ituame ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Mungu Bwana, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Mungu kamuonekanie katika jina la Yesu.
Mungu mfungulie mlango, Mungu mwezeshe kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea sawasawa na uhitaji wa moyo wako katika jina
Fungulie milango Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote za adui zimeshindwa kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Baba Mtakatifu, kaweze kudhihirika.
Yale yako Mungu mwaminifu, unajua mtumishi wako Bwana, ukamtetee toka madhabahuni mwako, akalitimize kusudi lako ulilomleta duniani.
Ni wakati wako Yesu, ni wakati wako Mwokozi, ni wakati wa neema yako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Ngome zote za adui, mamlaka zote za giza, toka ndani, toka uharibifu, toka roho ya uharibifu, toka roho ya giza, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu mwaminifu, kapate kuonekana Baba, katika jina la Yesu. Toka kila mipango ya Bwana Yesu ukamtetee, Bwana Yesu ukampiganie, Bwana Yesu ukamuonekanie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kusambaratisha. Bwana Yesu akuponye, Bwana Mungu akuponye, Bwana Mungu aponye mwili mzima.
Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Baba Mtakatifu, ukaweze kumponya katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Kila ngome zote za adui, kila mamlaka yote ya giza, kila mateso ya kila jinsi, na kuapisha moto, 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 na ruhusu moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wenye nguvu.
ukapate katika jina la Yesu. Toka jina la Yesu, jina la Yesu, toka, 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 toka,
Hutaweza kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote za adui toka ndani, toka roho ya uharibifu, toka roho ya giza, toka kwa jina la Yesu Kristo.
lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie.
Chini ya kila namna, jini, makata, subiani, aina zote tunaziapisha shindwe kwa jina la Yesu. Mpe Mungu neema, mwezeshe Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome zote za adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwezeshe Mwokozi uliye hai, ngome zako zipate kuonekana, uweza wako upate kudhihirika.
Baba, katika jina la Yesu, najua Bwana hitaji alilotoka nalo, Mungu mwaminifu akalitimize kusudi ulilomwekea duniani.
Jua hitaji lake Mungu wa Israeli, mambo yote ambayo hayako katika mpango wa Bwana, toka ndani, toka mauti, toka roho zote ambazo zinazoleta kuvuruga amani kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu mwaminifu akalitimize. Asante Mungu kwa sababu atakwenda kulitimiza kusudi.
Bwana Mungu mshindie, mwezeshe Mungu wa Israeli katika jina la Yesu.
Bwana, ukaonekane, ukamtetee, ukampiganie katika jina la Yesu.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka, roho zote ambazo ni za adui ziingilia mwili wake Maisha yake katika mishipa na mifupa.
Pokea sawasawa na uhitaji.
Mungu wa Israeli ukawe pamoja naye, fungue Mwokozi, atembee katika ujasiri wako, nguvu yako ipate kutembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe unajua Bwana mtumishi wako mtumishi wako toka madhabahu hii kwamba kupokea, na wewe unajua moyo wake na uhitaji, akatimize kusudi lako kwake, kusudi uliomletea duniani, kusudi ulilomwita duniani, kusudi la kukutumikia, aweze kukutumikia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tuko kinyume cha ngome zote za yule adui katika jina la Yesu, hali zote katika mifupa, katika mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima katika kifua, katika moyo, katika sehemu zote za figo na bandama na maeneo yote na mapafu.
Moto wa Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu, akalitimize kusudi lako, akatimize utumishi uliomwitia, utumishi uliomwitia.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Mungu akutendee makuu, Mungu akuwezeshe, Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea, pokea, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Pokea neema, pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, kila ngome zote ambazo adui zimeshindwa, Bwana Yesu mwezeshe, umponye kikamilifu.
Pokea, pokea, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wa rehema, mfalme wa Baba, Bwana katika jina la Yesu.
Neema yako ipate kuonekana. Jidhihirishe Mungu uliye hai. Nyosha mikono yake mbele zako Baba Mtakatifu, mfanye kuwa chombo chako, mwezeshe Mungu wa Israeli, neema yako ya pekee ipate kuonekana.
Unaonekana Bwana, unajua Mungu ukamtetee, akalitimize kusudi lako, akalitumie kusudi lako, kusudi lako likatimie katika maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, akalitimize kusudi lako Bwana, ulilomwitia, ulilompa uhai na uzima katika jina la Yesu.
Asante Mungu wa Israeli, pigia magoti mahali hapa. Mungu anahitaji kusudi lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ambatana na kusudi la Mungu. Baba Mtakatifu ukamtangulie, Roho Mtakatifu ukamtangulie, alijue kusudi lako, atembee katika uwezo wako, atembee katika nguvu yako.
Pokea uzima, pokea kusudi kutumika katika madhabahu yako Bwana, ukamtetee Mungu, ukampiganie katika jina la Yesu.
Bwana Yesu mwenyewe na kumnemesha. Ni wakati wako wa pekee Mwokozi. Mungu wa Israeli, mkumbuke baba huyu, kumbuke kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea, pokea kwa mamlaka ya Yesu. Mwinue Bwana, fanye kuwa mzima sawasawa na wepesi wa rehema na maneno yako Bwana, na familia yake nzima.
Mwezeshe Bwana, fungulie milango Mwokozi, mwezeshe Bwana kulijua kusudi lako na kwenda katika neema
Mungu ukamtetee,